Name, Lord. Ah, ah, ah. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh my God, excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Yeah, oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Yeah, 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 yeah.
Oh Lord, my God, how excellent is Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Hallelujah. Hallelujah. How excellent. Yeah, my God. Oh, oh.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Hallelujah. Yeah, oh Lord, my God, how excellent is your name.
Wangu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu na kujia kutoka kanisa la Great Harvest and Healing Ministries hapa Likoni, Mombasa, barabara ya kona ya zamani mkabala na Mtongwe Youth Polytechnic ama Mtongwe Vocational Training. Ungana nami siku hii katika neno la Mungu tunapoendelea na ujumbe tulioanza wiki iliyopita, ujumbe unaojulikana kama Benefit of Obeying and Doing the Word of God. Benefit of Obeying and Doing the Word of God. Faida ya kusikia na kutenda neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. We shall be taking our reading once again from the book of Deuteronomy chapter number 28 and verse number 1. We shall also be looking at the book of Matthew chapter number 7 and verse number 21 downwards. And also we shall be concentrating on the book of Deuteronomy, particularly verses number 12 and verse number 13. And I know the Lord will bless your life. There are some few points I want to make in this telecast or in this sermon this day, which will enable us to understand more about how God works. Praise the name of the Lord Jesus. I began by saying that God will never do anything without sending his word. Mungu hawezi kutenda jambo lolote bila kulituma neno lake. Analituma neno lake alafu analifuatilia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ili neno ambalo Mungu ulituma linakuwa na matunda ama na mazao wakati umelifanyia kazi. Hallelujah. When God sends his word and you act on that word, you do the spoken word, basi inakuwa na mazao na linakuwa na baraka kwa maisha yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. It is good also to note that God's blessings are tied to doing his word. Baraka za Mungu zimefungamanishwa na utendaji wa neno lake. Unaweza ukawa msikiaji mzuri wa neno la Mungu, lakini lisiwe na mazao, lisiwe na matunda kwa maisha yako. Until you become a doer of the word of God, you will never see the fruit of God, the fruit of the word. And that's why we have a lot of people who claim, I am a church goer, I go to church, but I don't see the benefit thereof. Until you do the word of God, it will never produce anything in your life. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. We shall never see the result of the word of God until you become A doer of the word. It is one thing to hear the word of God, but it is another thing to do the word of God. Acting unto the word, acting upon the word causes blessings of God upon your life. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa hivyo ukitaka kuona baraka za Mungu na nguvu za Mungu zikifanya kazi kwa maisha yako, lazima uwe mtendaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna baraka zimefichwa katika kutenda neno. Haleluya. Mojawapo ya baraka ambayo imefichwa katika kutenda neno ni kurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Inheriting the kingdom of heaven is tied in doing the word of God. Hallelujah. If you are not a doer of the word, when you become only an hearer, ukifanyika tu mtu wa kusikia neno bila kulitenda, hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Naomba tutembee kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 7:21.
Mathayo 7:21. Si kila mtu Bwana Bwana
Sio kila mtu, anza tena.
aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni. Kidogo. Haleluya. Naomba hivi mpendwa, pamoja na kumuita Mungu, pamoja na kuitanishwa na Yesu, manake najua unaitwa Mkristo sababu unamwamini na unampenda. Maandiko yanasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Naomba uelewe hivi, ukisikia sio kila mtu, ujue kuna mtu. Haleluya. Ukisikia sio kila mtu anayeniita Bwana ataingia, that statement does not rule out the possibility of anyone inheriting the kingdom of God. Akujui kwa sababu ya kuimba. Kitu ambacho kinatuqualify tuwe known by our Master Jesus is becoming the doers of his word. Praise the name of the Lord Jesus. Naomba uendelee kidogo na hiyo andiko.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Listen. Yamefika masaa ya ufalme watu kuingia. Lakini Yesu anasema siku hiyo wengi wataniambia, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, tulitabiria watu mambo, tulihubiri, tuliombea watu, tulitoa mapepo, viwete walitembea, wagonjwa walipona. Watajieleza, watajaribu kuwa na wakati wa kufanya introduction yao kwa Bwana. Hatukutoa unabii kwa jina lako. Endelea.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Kwa jina lako nje hatukutoa pepo.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Watamwambia Bwana, we did a lot of miracles. We laid hands on the sick, they were healed. Let me tell you, the greatest favor you can do in your life, you can do to yourself, is to be a doer of the word of God. Sababu ni gani? Mungu anakujua ukiwa mtendaji wa neno. Akujui kwa kuhubiri, akujui kwa kuimba, akujui kwa kuja kanisani. Haleluya. Watamwambia tulitoa mapepo, tulitoa unabii. Hiyo portion hiyo nafikiria nyingi ililetwa ya wahubiri. Haleluya. Wengine tutasema tulitoa tithe. Atasema ondokeni, Siwajui. Haleluya. Atasemaje?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ehe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Atawaambia sikuwajua. Biblia inasema, anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua. Haleluya. The worst last statement unto man's life, kusikia kutoka kwa Bwana. Ondokeni, sikuwajua. Kwa nini hawakujulikana? Walienda kanisani, walihubiri, waliimba, walisaidia. Kwa nini hawakujulikana? Hawakujulikana kwa sababu hawakuwa watendaji wa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siri moja iliyofichwa katika kutenda neno la Mungu ni kurithi ufalme wa mbinguni. Biblia imetumia maneno mawili, the kingdom of God and the kingdom of heaven. When we talk about the kingdom of God, we are talking about the power of God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Let me tell you, you can enjoy the kingdom of God. You can enjoy the blessings of the kingdom of God and miss the kingdom of heaven. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ingia kwa ufalme wa Mungu na ufurahie baraka za ufalme wa Mungu, lakini ukose ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Kingdom of God is all about our being or the power of God over our lives in this present world. When we talk of the kingdom of God, we are talking about the power of the gospel, the power of the Holy Spirit, the reign of God in your life. Kanisa ni baadhi ya vitu katika ufalme wa Mungu. Hii unafanya, unaweza kusema niko kwa ufalme wa Mungu. Sababu gani? Aidha natembea na nguvu za Mungu, ninahubiri watu wanapona, nimeona baraka zake, ameniponya, alinibariki, alinifungua. But that does not guarantee you entering the kingdom of heaven. Accessing the gate of the kingdom of heaven is by doing the word of God. Watu wengi ni wazuri katika kufanya nini? Kusikia. Bwana asifiwe sana. Nisikize. Unaweza jazwa na Roho Mtakatifu na utembee na nguvu za Roho Mtakatifu, uone Mungu akikufanyia mambo, hata ukiomba anatenda. Na at the end of the day, you miss entering the kingdom of heaven. The kingdom of God is about our earthly lifestyle being controlled by God, by the Spirit of God, by the Word of God. But entering the kingdom of heaven ni kitu cha kule mwisho, kitu cha kumalizia. Utamaliza namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kizazi chetu tumetia bidii kuonekana na watu, kujulikana na watu. Haleluya. Bidii yetu kubwa ni tujulikane na watu. Ni watu wangapi wananifuatilia? Ni watu wangapi wananitambua? Lakini hatuna bidii ya kujulikana na Kristo Yesu. Uliza jirani, unajulikana na Yesu? Akasema nitawaambia, ondokeni, siwajui. Wanaanza explanation, wanaanza kujiintroduce. Hallelujah. Wanaanza kujieleza, sisi ni akina nani? Ni wale tuliimba kwaya, ni wale tulikuwa praise and worship, ni wale tulihubiri, ni wale ambao tulifanya mambo haya. Hallelujah. Don't introduce yourself to Jesus.
Let Jesus know you. Bwana Yesu apewe sifa. Akikujua Yesu, hautahitaji introduction. Hautahitaji time ya kujitetea. Watakaojitetea kama vile tunaona wakijitetea hapa ni watu ambao hawakutenda neno. Walijipima na mambo waliofanya katika ufalme wa Mungu. Walijipima na kuhubiri kwao, wakajipima na kuimba kwao. Na ujue kama kuna kitu cha kujipima nacho katika maisha, si vile vitu Mungu anakutumia kufanya. Hallelujah. For your information, God is so powerful. He can use you ukiwa vile ulivyo. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Akikupatia kipawa, hata ukibackslide, akupokonye kile kipawa. Hata shetani hakumpokonya, alienda nacho. Hallelujah. The gifts of God are with no repentance. Yeye ajutii. Kwa nini nilikupaka mafuta? Kwa nini nilikupatia kipawa? Hallelujah. You may preach as I'm preaching. Na uwe uliondokea Mungu na unahubiri watu waokoke, na utafika siku ya mwisho pale mlangoni, God forbid, unaona wanaingia, unaanza kusema ukiona washirika wangu wameingia, mimi pastor wao nitafanya nini? Nitaingia. Wanaingia washirika, wanaingia watu uliohubiri, ulioimba wakabarikiwa, lakini wewe unaambiwa kaa kando, kwa sababu wewe kitu ulijipima nacho, ulijipima na kipawa chako, ulijipima na kuwekelea mkono watu wanapona, ulijipima na kuimba watu wakabarikiwa, ulijipima na kutoa mapepo. By the way, si jina langu linatoa mapepo, ni jina la nani? La nani? La Yesu. Na maandiko inasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Lakini naomba nikuulize, unajulikana na Yesu? Uliza jirani, are you known by Jesus? Nauliza hivi kwa sababu huenda hata majirani wako tukirudi pale kwa ploti wanakujua. Kila Jumapili unaenda wapi? Church. Kwa nyumba wanajua unaomba. Lakini pamoja na hayo yote, do you ask yourself whether I am known by the Lord? The worst statement that will come from the mouth of the Lord and to those who does not do his word is get away. I don't know you. Siwajui. Kwa nini hawakujulikana? Waliangalia miujiza wanayofanya, waliangalia vyeo vyao, nafasi zao, majina waliitwa na watu. Haleluya. Na wakaangalia hiyo, wakaona tuko sawa. Kipimo chako kamili cha maisha, jipime na neno la Mungu, na sio kulisikia neno tu, kulitenda neno. Na wakati mwingine wapendwa, kutenda neno sio rahisi. Ambia jirani, kutenda neno si rahisi. Neno linasema penda jirani yako kama unavyojipenda. Jambo hilo wakati mwingine si rahisi, sababu kuna majirani wakorofi. Mwingine akaambia, akasema Mungu angejua wale majirani anasema tupende, angekuja aishi nao siku mbili aone kama atawapenda kweli. Lakini hivyo hivyo neno linasema ufanye nini? Uwapende. Na usipolitenda mbingu hauioni. Haleluya. Kwa yote utakayofanya, ng'ang'ana baada ya kumaliza hii safari, ukakaribishwe, ukaingie mji kwa malango yake. Watasema kwa jina lako tulitoa pepo. Atawaambiaje?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ehe. Sikuwajua ninyi kamwe. Yaani, hebu angalia hiyo statement. Watu hao wamemwambiaje mwanzo? Tulitoa pepo, tulifaa. Wamemwambiaje?
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia. Uliza jirani yako, kwa hawa wengi huko pakati yao. Mwambie usiwe kwa hawa wengi.
Mwambie ondoka katikati ya wengi. Haleluya. Kwa hivyo unasikia maneno ya Yesu. Anasema itakuwa siku hiyo wengi wataniambia, wengi. Kwa hivyo wale hawatamwambia ni wachache. Ng'ang'ana uwe mmoja wa wale wachache ambao hawataenda kujitetea. Oh, unajua nilikuwa pastor wa Great Harvest, angalia nilikuwa nahubiri, ona hata yule nini, ona hapana. Wengi wataniambia siku hiyo.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu
Ndipo atawaambia sikuwajua, ondokeni kwangu. Muondoke muende wapi?
ninyi mtendao maovu.
Ninyi mtendao maovu. Hallelujah. Not doing the word of God. Kutokutenda neno la Mungu ni kutenda maovu. Hallelujah. If you don't practice, you don't put in action what you hear, what you read from your Bible, you are a doer of iniquities. Hallelujah. What is iniquity? Kuna kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Iniquity is a repeated sin. Unairudia, inairudia. Sasa inafika inaitwa nini? Maovu. Na hayo maovu yanaendelea ukirudia, yakirudiwa, yanazaa kitu inaitwa laana. Laana ni mjukuu wa dhambi. Mama yake anaitwa nini? Maovu. Halafu mjukuu ndiye anakuja anakuwa nini? Laana. Bwana Yesu apewe sifa. Atawaambia ondokeni, sikuwajua. Tena asemi sikuwajua kidogo, asemi sikuwajua siku chache, sikuwajua kamwe. Hebu imagine na hiyo bidii yote ya kuja kanisani. Unarauka. Bwana Yesu apewe sifa. Bidii yote ya kuhubiri, alafu tuje tuende tuambiwe ondoka, sikujui. Na unajua hiyo statement inatumika wakati gani? Inatumika siku ya mwisho. Haleluya. Wenzako wanaambiwa ingia, halafu unaambiwa sikukujua. Why? Ulikuwa msikiaji lakini hukuwahi kutenda lile ulilosikia. Hukuwahi kulifanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kusikia neno la Mungu ni rahisi. Haleluya. Kuliamini ni rahisi. Hata shetani huliamini na kutetemeka, maandiko yanasema. Lakini kulitenda ndiyo siri. Baraka nyingi katika maisha yetu zimefichwa katika kutenda neno. Wakati mwingi tunachukua muda mrefu tukiomba Mungu baraka, lakini baraka zimefichwa katika kutenda neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasemaje? Tuendelee.
Basi kila asikie hayo maneno yangu
Sikiza. Basi kila anayesikia maneno yangu
na kuyafanya,
na kuyafanya. Ambia jirani yako kusikia na kufanya. Ongea na mtu na umwambie shida yako. Ongea na mtu, angalia mtu unamsaidia. Angalia mtu ukiwa serious, mwambie shida yako. Unapenda kusikia sana, lakini kutenda ndiyo tatizo. Mwambie kuanzia leo, maandiko yanasema asikiae na kutenda. Haleluya. Kila asikiae
hayo maneno yangu na kuyafanya
kila asikiae na kuyafanya.
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Halo, uliza jirani yako una akili ama hauna? Biblia mimi sijakutukana. Biblia imesemaje?
Atafananishwa na mtu mwenye akili.
Anzia hapo juu kidogo.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Basi kila asikiaye na kufanya atafananishwa na mtu mwenye nini? Akili. Uliza jirani yako, una akili kweli? Muulize, tunajua umesoma. Muulize, tunajua una cheo. Muulize, tunajua una uwezo fulani, lakini una akili kweli? Ukipima kwa geji haya maandiko, utakuta wajinga ni wengi.
Yes.
Wapumbavu ni wengi. Kila asikiaye na kutenda, huyo ni mtu mwenye akili. Ambia jirani, tafuta akili. Mwambie wachana na ujinga, tafuta akili. Haujamtukana, ni kumwambia tu, umemwambia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kutafuta akili tunaitafuta kwa njia gani? We get knowledge by becoming, we become wise by becoming doers of the word. Penda ndugu yako kama unavyonipenda. Nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Wewe hata jirani analala njaa na wewe umefanya shopping, umeweka unga sijui pakiti ngapi. Anakuambia watoto wangu wanalala njaa. Yaani kwako haifanyi nini? Haikuguzi. Unasema hana bidii. Unasema hajitumi. Yes, mwanaume kama wengine. Yes, mwanamke kama wengine. Hajitumi bwana. Na kuna msemo wa kishetani wa siku hizi, hata walokole usitumie huo msemo. Kila mtu apambane na nini? Hali. Si unaona vile mnausema? Hiyo msemo ni wa kipepo.
Yes.
Ambia jirani, ondokea huo msemo.
Ondokea huo msemo.
Kama unataka kumuona Mungu, wakati mwingine pambana na hali za watu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema nilikuwa na njaa ukanilisha. Uliza jirani, ulilisha wangapi?
Ulilisha wangapi wewe?
Wengine ukinunulia mtu unga tu siku moja, utatangaza ploti nzima. Kama sio mimi leo pale, jiko alingewashwa, wangelala njaa. Kama sio